Ushirika umeendelea kuwa sehemu ya kipaumbele kwa serikali ya awamu ya sita katika kuhakikisha unakuwa na tija kwa wakulima, wafugaji, wavuvi na taifa kwa ujumla. Hatua zinazochukuliwa katika kuimarisha utendaji wa vyama vya ushirika zimeanza kuonesha mafanikio makubwa kama ifuatavyo. Moja, kuimarisha au na kuimarika kwa uuzaji wa mazao kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Hatua hii imewezesha kuimarika kwa bei ya baadhi ya mazao. Mathalani, hivi karibuni tumeona bei ya kakao inayolimwa kule mkoani Mbeya, wilaya Kyela ikiongezeka maradufu kutoka shilingi 2500 hadi shilingi 5000 kwa kilo baada ya kutumia mfumo wa ushirika na stakabadhi ghalani. Aidha, kupitia uhamasishaji wa masoko na uwekezaji katika vyama vya ushirika, mazao ya aina 10 yenye uzani wa tani 575,296 zenye thamani ya shilingi trilioni 1.52 yaliuzwa kupitia ushirika kwa kipindi cha Julai 2021 hadi 2022. Vyama vya ushirika kuanzisha na kufufua viwanda vidogo na vikubwa 452. Viwanda hivyo ni pamoja na viwanda vya kahawa, alizeti na pamba, ikiwemo viwanda vya kuchambua pamba vilivyopo Kahama na kule Chato. Mbili, kusimamia urejeshaji wa mali za vyama vya ushirika zikiwemo mashamba, viwanja, majengo, maghala na viwanda pia ya vinginevyo zenye thamani ya takriban shilingi bilioni 68. Tatu, kujenga imani ya wakulima katika ushirika ikilinganishwa na hapo awali. Kutokana na imani iliyojengeka, idadi ya vyama vya ushirika vyenye usajili vimeongezeka na kufikia 9741 kufikia mwaka 2022 ikilinganishwa na vyama 9185 mwaka 2020, sawa na ongezeko la vyama 556. Lakini kadhalika kumekuwa na ongezeko la idadi ya wanachama 914,948 wa vyama vya ushirika kutoka mwaka 2021 hadi mwaka 2022. Na nne,